Sehemu ya pili inaanzia pale tulipoishia, Ada akigonga geti kuomba msaada ili aweze kumwokoa rafiki yake Brilliant. Kama unaitazama hii movie kwa mara ya kwanza, hakikisha unagusa linki kwenye description ili uweze kutazama sehemu ya kwanza. Okay, tuanze. Baada ya Ada kupiga ukunga kwa muda mrefu, jamaa akaupanda ukuta na kumkanya asiendelee kufanya hivyo. Ada akamuuliza, wewe ni nani na unataka nini? Jamaa kutaka kuzungumza akamrushia Ada karatasi iliyokuwa linasomeka, niletee hapa sufuria la maajabu. Ada akabaki akijiuliza nifanye nini na amejuaje kuwa nina sufuria la maajabu? Upande wa pili, Jidera naye anamshawishi boyfriend wake Samuel akubali kuungana naye ili waweze kulipata sufuria la maajabu. Samu akauliza, inawezekanaje mtu kuwa na sufuria la maajabu? Sam, kwa hiyo uniamini, yani hiyo sufuria chochote unachokiweka ndani yake unapata zaidi. Jidera, yani unamaanisha nikiweka yai moja ndani ya hilo sufuria napata zaidi? Ehe, yani kama ulikuwepo. Samu ikabidi acheke. Sasa hayo si ni mazingaombwe, sufuria kuzalisha vitu, na wakati sufuria imetengenezwa kwa ajili ya kupikia. Sam, nikwambieje, sio sufuria ya kawaida. Sufuria anayozungumzia hapa ni sufuria ya maajabu. Haya sawa, kwa hiyo wewe unataka sasa mimi nifanyeje? Hilo ndo lilikuwa swala la kuzungumza. Tumvizie hapa, tumkabe mpaka atuonyeshe wapi alipolificha hilo sufuria. Ada alipofika nyumbani alikuwa amechoka kinyama, yani nguvu zimemwishia mwilini kabisa. Anti akatoka na kuuliza, kimekupata nini? Mbona umenyong'onyea hivyo? Au niyo karatasi ya matokeo? Nipe nisome nini ulichokivuna. Anti alijua ni karatasi ya matokeo, ila aliposoma akauliza, ni nani anayelitaka sufuria la maajabu? Anti, nahisi kuchoka. Toka nimelipata hili sufuria imekuwa ni matatizo juu ya matatizo. Ada, bado sijakuelewa, umeipataje hii karatasi? Nilipokuwa nakwenda shule nilikutana na rafiki yangu Brilliant, tukaongozana sababu wote tulikuwa tunaelekea njia moja. Tukiwa njiani tunaelekea shule nikaziona dola zikiwa zimepangwa chini. Nilihisi kabisa utakuwa ni mtego na nilimwambia rafiki yangu Brilliant tusiziokote hizo pesa. Lakini hakutaka kunisikiliza sababu aliamini ni fursa pekee ambayo ameipata na haitokaa ijirudie. Aliamua kuokota pesa moja baada ya nyingine, na baada ya kusubiri kwa muda kidogo nilisikia kelele tu. Nilipoifuata sauti ilipokuwa ikitokea niliambulia kumuona mtu akiwa amembeba begani kisha kuingia ndani na kufunga mlango. Baada ya muda kupiga ukunga alitoka na kunipa karatasi iliyokuwa imebeba huo ujumbe uliosoma hapo. Anti akasema haiwezekani, naamini kabisa huu ni mpango wa Jidera na Success. Siamini kama utakuwa ni mpango wao sababu hawakuwepo kabisa hilo eneo. Ada, niamini mimi ndugu yako ninachokuambia, huu ni mpango wa Jidera pamoja na Success. Hapana, acha niwape hilo sufuria ili ninusuru uhai wa rafiki yangu Brilliant. Ada, nakuonya usije thubutu kutoa hilo sufuria ndani ya hii nyumba. Huku kwa ndugu mtekaji anaongea na simu na kusema kuwa kazi imekamilika. Muda si mrefu sufuria ya maajabu litakuwa mkononi mwetu. Kumbe hii nguo nyeusi na kitambaa chekundu alichovalia ni mbinu za kumtisha Ada ili apate sufuria la maajabu. Sasa ni nani aliyemwagiza? Na watu pekee wanaofahamu kuhusiana na sufuria la maajabu ni Jidera pamoja na Success. Tuendelee kusonga mbele, tutajua nani hasa muhusika. Huku Ada kutaka kusikiliza kabisa ushauri wa anti, akatoka mbio akiwa amelikamatia sufuria. Anti naye hakutaka kusubiri, akaunga na mia, yani utajiri utoweke hivi hivi. Mbio zilikuwa ndefu, anti akaachwa njia panda, yani Ada alifanikiwa kumpiga chenga ya mwili. Ada mbio zikiwa zimekolea akatokewa na mama wa maajabu. Ada, usijaribu kufanya hivyo mwanangu, najua ulichopanga kukifanya, lakini usisubutu kumpa sufuria hiyo huyo kijana. Mama, unafahamu watekaji wanachowafanya mateka wao? Watamuua rafiki yangu kama sitowapa hili sufuria. Niamini mimi, wanahitaji nguvu ya hilo sufuria kwa sababu hayupo peke yake. Wewe nipe hilo sufuria wala usiogope, nitakusaidia. Ada akiwa anajifikiria ampe au asimpe sufuria ya maajabu, sauti ya anti ikasikika ikiita Ada. Mama wa maajabu akatoweka. Anti alipomkaribia Ada akamuweka kofi. Anti, umenipiga wewe kama nani? Wewe ni mama yangu. Haijalishi, nilikwambia hilo sufuria usilitoe nyumbani. Ada, hili sufuria linaweza kutubadilishia kila kitu kwenye maisha yetu. Alafu unataka ukawape kisa huyo rafiki yako? Kwani ni ndugu yetu, ni damu yetu. Sasa kwa nini uhangaike? Anti, acha nikwambie, yule kijana anaonekana ni mtekaji, atamuua Brilliant. Ada, nakuonya, usipoirudisha hiyo sufuria nyumbani, undugu wetu umeishia hapa. Na wala usijisumbue kukanyaga kwenye ile nyumba. Anti akaondoka na kumwacha Ada amebaki njia panda. Haelewi apeleke sufuria au arudishe nyumbani. Ada hakujali maneno ya anti, akafika nyumbani kwa mtekaji. Akalitazama kwanza sufuria kwa sekunde kadhaa, kisha akagonga hodi kwa ndugu mtekaji. Kama ilivyo kawaida ya ndugu mtekaji, akaupanda ukuta na kuchekelea sana baada ya kuliona sufuria la maajabu. Ada akauliza ili apate uhakika kabla ya kumpa sufuria, utamwachia rafiki yangu aondoke? Ndiyo, ila hadi sufuria liwe mikononi mwangu. Ada akanyanyua sufuria kumpa, ila akasita. Hapana, siwezi kukupa sababu sikujui wewe ni nani na sikuamini. Chagua moja, kunipa sufuria au kumpoteza rafiki yako. Ada hakuwa na namna zaidi ya kuliomba sufuria samahani kwa kushindwa kulilinda. Ndugu mtekaji alicheka sana baada ya kulikamata sufuria mikononi mwake. Sasa tayari umeshalipata sufuria, naomba umwachie rafiki yangu. Kwa dakika kadhaa Ada alizosubiri, uso wake ukajawa na nuru baada ya kumuona rafiki yake Brilliant. Ada alipofanikiwa kumtoa rafiki yake kwenye mikono ya watu wabaya, akarejea nyumbani akiwa amelikamata sufuria mkononi. Najua una maswali kama ninayojiuliza mimi. Anti alipotoka na kuliona sufuria akaanza kumpamba Ada kwa majina mazuri mazuri. Anti, nini hiki kinaendelea? Mbona mabegi yangu yapo nje? Niliyatoa kuyakung'uta vumbi kwani niliona yamejawa sana vumbi humo ndani. Umenishangaza sana kwa hili ulionifanyia. Ada, kilichokushangaza hapa ni kipi? Umeshindwa kujishangaa wewe uliolibeba sufuria kuwapelekea watu wabaya eti sababu ya rafiki yako. Upande wa pili Success anasema hatimaye nimelipata sufuria la maajabu.
Kumbe aliyekuwa nyuma ya mpango wa kaka mtekaji alikuwa ni Success. Kikulacho kinguoni mwako. Mwamba alicheka sana baada ya kukamilisha kazi aliyokuwa amepewa. Success akaomba kuliona hilo sufuria la maajabu ambalo Mwamba alikuwa tayari ameshalikamata mikononi mwake. Jamaa akalileta akiwa anachekacheka tu, japo sio ile ya koi mzungu. Success akalitazama sufuria kwa umakini, akahisi kuna kitu hakipo sawa. Akaomba simu ya mshikaji ili aweze kulifanyia majaribio. Bidada akaiweka simu ndani yake na kulipiga sufuria mara tatu kama ilivyo kawaida. Kufunua sufuria akakuta ni patupu. Success kisukari kikapanda kisichokuwa cha kawaida kwa ndugu mtekaji. Umefanya nini sasa hiki? Ndio kazi nilokupa? Tafadhali usinipayukie. Ulikuwa umenionyesha hilo sufuria la maajabu nikalitambua kuwa hilo ndo sufuria la maajabu. Aliyeniletea ameniambia hilo ndo sufuria la maajabu. Sasa kosa langu mimi liko wapi? Pengine wewe utakuwa umekosea, jaribu tena, linaweza likatoa hayo maajabu. Yaani kwa hiki ulichonifanyia siwezi nikakulipa kiasi cha fedha kilichobakia. Walidhani wamemnasa Ada kwenye mtego walioweka, kumbe wao wameingia kwenye mtego wa Ada. Nyumbani kwa kina Ada, anti raha anajipa mwenyewe. Hivi ni nani alisema pesa sio nzuri? Hemu acheni ni enjoy mwenyewe. Success aliporejea kutoka shule akamkuta anti yupo kwenye anasa. Anti mishpaibu alivyoana akamwambia Ada waungane kuponda mali kwani kifo kinjiani chaja. Anti, lakini si nimeshakueleza ili sufuria alipokukutimizia yale unayoyataka wewe. Kwa nini sasa unarudia kufanya kila ninachokukataza? Ada kwa hasira aliyokuwa nayo akalibeba sufuria na kutaka kuondoka. Anti akamzuia Ada, unataka kufanya nini? Huwezi kulipeleka hilo sufuria popote. Sasa nimekuelewa kwa nini ulitaka sufuria nilirudishe nyumbani. Kwa hiyo Ada unataka kulifanyaje hilo sufuria? Nalirudisha nilipolitolea. Anti alihangaika kama mfamaji ila akaokota rungu na kumpiga nalo Ada kichwani. Mjinga mmoja wewe, unajiona bora kuliko mimi. Kwa Jidera naye bado hajalikatia tamaa sufuria la maajabu, yupo kwenye mawindo ya kumnasa Ada huku akimshawishi Samu atakapolipata watalitumia wote kwa pamoja. Sasa kwa nini tusitumie akili ya kwenda nyumbani kwao ili tuweze kulipata hilo sufuria la maajabu? Wewe haumjui anti, ungekuwepo mara ya kwanza tulipokwenda mimi na Success, wala usingethubutu kusema hayo maneno. Ila sio kesi, wewe relax hapa na kuja muda sio mrefu. Samu akauliza unaelekea wapi? Jidera hakutaka kujibu, akaongoza njia. Wewe nisubiri nakuja. Nakuja. Anti akaendelea na utaratibu wa kufuta ushahidi baada ya kujiridhisha kuwa amemuua Ada. Alipompa kisogo Ada, mama wa maajabu akatokea ili kumsaidia Ada. Alipomgusa tu akatoweka wote kwa pamoja. Anti alipofika na koleo akashtuka baada ya kupaona ni patupu. Alikuwa hapa, nilimwacha hapa. Anti akaita alivyoita, lakini hakuna aliyemuitikia. Akazunguka huku na kule ndani ya nyumba, lakini hakuweza kumuona Ada. Akaendelea kuliita jina la Ada. Jidera naye akaingia muda huo huo kumtafuta Ada aliyekuwa akimtafuta anti. Jidera akamwomba anti amuitie Ada kwani ana jambo muhimu anataka kuzungumza naye. Jidera, naomba uondoke nyumbani kwangu. Jidera akahisi kama anataniwa hivi, ila anti muda huo hakuwa anacheka na wowote. Akamtoa na kulifunga geti. Anti akabaki na maswali, sasa Ada atakuwa ameenda wapi? Jidera aliporudi kwa Sam, Sam akabaki analalamika, ni upuzi gani umenifanyia? Unaniweka hapa kwenye jua muda wote nisijue wapi ulipokwenda. Sam, punguza jaziba, nilienda nyumbani kwa kina Ada, ila nahisi kuna jambo alipo sawa baina ya anti na Ada, kwa sababu shuleni hayupo na nyumbani hayupo. Nadhani tuendelee na zoezi letu kesho. Jidera, hivyo una kichaa? Yaani kesho nirudishe kusimama hapa kama ulivyonipotezea muda wangu siku nzima ya leo? Ndugu yangu usijisumbue, wala sitaipokea simu yako pindi utakaponipigia. Mama wa maajabu alipotoweka na Ada akampatia huduma ya kwanza kutokana na jeraha alilolipata baada ya kupigwa na rungu kichwani. Fahamu zikamrejea Ada baada ya kuwa amezirai kwa muda mrefu. Mama akamtoa wasiwasi kuwa yupo salama. Ada baada ya kuziona rasta zake chini akauliza, mama, kwa nini umekata rasta zangu? Ulikuwa na jeraha kubwa kichwani mwako, nisingeweza kulitibu jeraha lako vizuri kama nisingeondosha rasta hizi. Ada alipojishika kichwani kumbukumbu zikarejea za tukio alilofanyiwa na ndugu yake. Mama akafahamu hali anayoipitia Ada, akamtuliza kuwa nipo hapa kwa ajili yako, hakuna kibaya kitakachokudhuru. Kwa upande wa Jidera na Success wakamaliza tofauti zao baada ya mpango wa kila mmoja kulipata sufuria la maajabu kufeli. Wakakubaliana kuingia kwenye mission moja ili kulipata sufuria la maajabu walilolikosa awali. Baada ya kusuka mpango wakaenda hadi nyumbani kwa kina Ada na kuligonga geti. Anti alipofungua akaingia wakiwa na hema juu juu. Jidera akamwambia anti, unahitajika shule kwa haraka sana kwani kuna jambo limempata Ada. Anti akataka kujua kimempata nini ndugu yake. Anti, fanya haraka utajua ukiwa shule. Anti alipogeuka akajisemesha mwenyewe, hivi hawa watoto wanajiona wana akili kuliko mimi? Sasa nitawaonyesha. Anti, usipoteze muda, changamka. Nakuja, nakuja. Anti akaingia ndani na alipotoka akatoka akiwa amelikamatilia rungu. Unaambiwa walihepa hao. Hey, chezea rungu wewe. Yaani nimemuua Ada kwa hili rungu, alafu mnakuja kuniambia eti nahitajika shule. Huyo Ada mmempatia wapi? Pumbavu kabisa. Siku kusonga, anti akatafuta nyumba nzuri ya kuishi baada ya kuwa na uhakika wa kuzipata pesa kupitia sufuria la maajabu. Aliporidhika na hii mansion akamwambia mwenye nyumba kuwa anataka kuinunua sio kupanga. Alhaji akamwambia nitakuuzia nyumba hii kwa naira milioni 8. Alhaji, mbona ni pesa ndogo sana hiyo? Mimi nitakupa naira milioni 15. Huyu anti amekuwa na kiburi cha pesa. Baada ya makubaliano, anti akalifuata sufuria la maajabu ili aweze kuzalisha pesa za kumlipa mwenye nyumba.
Dada anapenda sifa huyu. Baada ya mambo kujipa ndani ya sufuria, tamaa zikamwingia Alhaji na kulitaka sufuria sio pesa tena. Ila anti akasimama imara kulishikilia kisawasawa ili lisimtoke mikononi mwake. Upande wa pili mama anamuuliza Ada nini kinachomkosesha raha. Ada akamweleza mama anti anapaswa kulipa ubaya alioutenda, lakini huwezi kufanya hivyo kwa hali ulionayo sasa. Mama, uliniambia sufuria haipaswi kuwa mikononi mwa watu wabaya. Kwa ninavyomjua ndugu yangu hana nia njema kabisa na hiyo sufuria. Mwanangu, ndugu yako anajua kuwa umeshakufa. Nalijua hilo mama, nitaitumia njia hiyo kujifanya mzimu kwa kutokea kwake. Lakini mama, wewe ni nani? Mwanangu, mimi ni mtu wa kale mwenye historia ndefu sana na ni zawadi kwa wote wanaohitaji msaada na wenye uhitaji. Mama, kwa nini unisaidie mimi na kunipa zawadi ya sufuria la maajabu? Na hilo sufuria ulilipataje? Mwanangu, sufuria la maajabu lina historia ndefu sana, lakini naweza kukuambia nimekuwa nalo kwa muda mrefu sana na nimelitumia kuwasaidia watu wengi sana, ila kwa sababu ya uspesho wako ndo maana umeungana na mimi. Hiyo ilimwacha njia panda Ada. Uspesho? Uspesho gani? Baada ya kujiuliza maswali mengi, Ada akaianza kazi ya kumfuatilia anti yake ili aweze kupata sufuria ya maajabu. Akafika hadi nyumbani walipokuwa akiishi, ila alipokagua kwa umakini akabaini kuwa hakukuwa na mtu na ndani hakukuwa na vyombo. Alipolibaini hilo hakuwa na muda wa kusubiri, alitoka mbio, ila njiani Jidera na Success wakamuona yule si Ada. Walipojiridhisha na wao pia wakaunga na mia kumfuatilia kujua wapi anaelekea. Ada mbio zote zile alikuwa anawahi kumpa taarifa mama wa ajabu juu ya kile alichokutana nacho nyumbani. Akamweleza kuwa nahisi kabisa kwa akili alizonazo anti atakuwa ameiuza ile nyumba. Jidera na Success walimfuatilia Ada hadi kujua wapi alipokuwa akielekea. Walipofika hawakuamini kile wanachokiona. Jidera akamuuliza Success, hivi na wewe unaona nachokiona mimi? Success alishangaa kwa sauti kubwa iliyomshtua mama wa maajabu pamoja na Ada, ila wakapuuza na kuendelea na mada yao. Mama akamuuliza Ada, una kitu chochote ulichopewa na anti kama zawadi? Iwe eleni, nguo, kiatu, yani chochote. Ada akakumbuka kuna kitu alipewa kama zawadi na haraka akakifuata alipokuwa amekihifadhi. Jidera na Success baada ya kufahamu Ada anapopatikana wakaja kivingine kulitafuta sufuria la maajabu. Wakagawana njia, mmoja apite kushoto mwingine kulia ili waweze kulisakanya hilo sufuria. Kivyovyote wanalihitaji, lakini bado wakaambulia patupu. Walipokuwa wakijiuliza nini wafanye, wakatokewa na mama wa maajabu. Walipogundua mpango wao unataka kuharibika, wakajiwahi kumuulizia Ada kuwa ndugu yake anamtafuta sana. Mama akawaita kwa majina Jidera na Success. Ametuita kwa majina? Kumbe analijua jina langu. Hata wewe amekutaja kwa jina lako. Najua kilichowaleta hapa ni sufuria ya maajabu. Haiwezekani. God forbid. Hatujaja hapa kwa ajili ya kutafuta sufuria ya maajabu. Wakaulizana eti tumefuata sufuria ya maajabu? Wala tumekuja hapa kwa ajili ya rafiki yetu Ada. Kama mngenisaidia toka ile siku ya kwanza, nyie ndio mngekuwa wamiliki wa sufuria ya maajabu. Ndio maana hapa tupo kukusaidia chochote utakachotuambia, kama ni kufagia, kuosha vyombo au kufua nguo zako. Vikapiga na magoti kabisa, kama sufuria ya maajabu hakuna, tupe hata kijiko cha maajabu au nguo za maajabu. Mama akawaeleza, nyie wote ni wabinafsi, ndio maana hamkutaka kunisaidia toka siku ya kwanza. Walipoendelea kuongea, mama akakasirika na kuwatia kimbora, wakajipata wakiwa wamefungwa kamba. Ada aliporejea akamuuliza mama, nini kinaendelea hapa? Wanalitafuta sufuria la maajabu, nafikiri niwapeleke sehemu ambayo hawatakaa walione hilo sufuria la maajabu. Mama akanyoosha fimbo yake, Jidera na Success wakatoweka. Ada huruma ikamwingia na akaombea msamaha, mama wasamee, wazazi wao watapata tabu sana kuwatafuta. Fikiria kuhusiana na mzazi wa Success, ni mgonjwa na mama yake anamtegemea. Sasa asipomuona utamuweka kwenye hali mbaya zaidi. Tafadhali mama yangu, naomba uwasamee. Mama akaisikiliza sauti ya Ada, Jidera na Success wakajipata kwenye njia ambayo huwa anafanya mawindo ya kumuinda Ada. Walipoliona jua kwa mara nyingine, kila mmoja akasema, nimefuta mpango wa kutafuta sufuria ya maajabu, bora nikaendelee na maisha yangu. Huko kwa upande wa Ada akamkabidhi mama kacha aliyopewa na anti kama zawadi. Mama akaiweka kwenye karai na kuizungusha kwa kutumia fimbo yake. Ada kuamini kumuona anti akiwa anakula maisha kwenye bwawa la kuogelea. Mama akamwambia Ada, nenda ukamtafute na ulilete sufuria hapa. Ada akaianza kazi aliyopewa na mama wa maajabu. Anti alipomuona alipiga ukunga huyo, kisha Ada akapotea. Sijui mbinu ya kutokea na kupotea Ada kaitolea wapi. Inawezekana ukawa ni ufundi wa mama wa maajabu. Anti alipotokewa na Ada kwa mara ya pili akauliza Ada, kivipi? Anti, ulidhani utaniua na kupata ulichokuwa unakihitaji? Ada, nilikuua, umewezaje kunipata? Usiniambie kuwa wewe ni mzimu. Yaani umeshindwa kuniomba msamaha unaniuliza maswali gani hayo? Ni msamaha upi unataka nikuombe? Yaani unathamini watu wa nje kuliko mimi damu yako, alafu unataka nikuombe msamaha? Mvutano ulikuwa ni mrefu, anti akaamua kuondoka kwa kuamini Ada anampotezea muda. Alipolifungua geti ya kuamini kumuona Ada nje ya geti. Nimeamini kuwa wewe ni mzimu. Ada, naomba unisamee Ada. Kalipiga goti kuomba msamaha, Ada akamkumbatia na kutoweka naye. Anti akajikuta mahala asipopajua na mikononi tayari anazo kamba. Mama wa maajabu akatokea na kumuita anti kwa jina la Ngiru. Anti akashtuka na kumwambia Ada, huyo ni bibi wa bibi yetu. Ada, huyo ni bibi. Alikufa miaka mingi sana iliyopita na mimi nilipata bahati ya kumuona nikiwa na umri wa miaka 12. Nilikuwa ni mdogo sana na hata kifo chake kilikuwa ni kifo cha kutatanisha. Ada kuamini yote aliyofanyiwa akafanyiwa na mzimu. Mbona hata lile sufuria amenipa yeye? Anti alipiga ukunga, yani nimetumia vitu vya mizimu. Ada, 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 umeniua Ada. Kama uniamini maneno yangu Ada, kuwa yule Ni bibi yetu na ni mzimu, alishakufa miaka mingi iliyopita. Twende nikupeleke kwenye kaburi lake. Ada kuaminishwa akapelekwa kijijini alipozikwa bibi yao. Ada, hili ndo kaburi la bibi wa bibi yetu. Baada ya kujiridhisha kwa kuliona kaburi, mwili ukiwa umeishiwa nguvu, Ada akasogea kwenye jumba bovu na kuketi. Akiwa amekaa hapa na tafakari mengi yaliyo kichwani kwake, akaja kijana mmoja na kumuita kwa jina lake. Ada, Ada, nimepewa mzigo wako huu nikuletee. Ada alipoupokea akamuita kijana, lakini kijana hakugeuka, akaondoka zake. Akafungua kujua nini kilichopo ndani yake. Alikutana na hiyo sufuria ina masizi hatari. Ndani yake kulikuwa kuna ujumbe umeandikwa great power come with great responsibility. Tafsiri yake ni kuwa nguvu kubwa huja na uwajibikaji mkubwa. Ada akatambua huo ujumbe umetoka kwa mama wa maajabu. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Ada and the Magic Pot. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, hakikisha unagusa link iliyopo kwenye description ili uweze kutazama movie kwa uzuri zaidi. Imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Niambie umejifunza nini kwenye hii movie ya Ada and the Magic Pot. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa pindi movie mpya inapopandishwa kupitia channel yako ya Wispoti Recaps. Like, comment, share. I'm out.